Nataka kukufa. Nakuhurumia huyu mama. Mtu anangoja wauze kila kitu kwetu. Na ananiwacha nikufie Saudi Arabia. Mimi siogopi alete serikali, hata mimi tadili na yeye. Alinitesa miezi 5 njiani kwa ofisi.
Iko kwa news gani tumuone? Si ndio nashangaa iko wapi? Bore iko kwa news gani tuone?
Mutembei. Mutembei TV.
Hebu tuende huko Mutembei TV hata ukatapia.
Embassy ya Kenya alipiga simu wakati polisi wamekuja kunitoa. Sasa ndio embassy wakakuja. Lakini embassy nilipiga simu mara mingi, hakuna mwenye anachukua.
Huyo ndo Neli.
Lakini wakati walijua wa Kenya wameweka kwa mtandao.
Yeah.
Ndio sasa embassy akafanya nini? Akapiga simu kwa ofisi. Na Salome ajue. Sikushinda kupigana na Waarabu. Mimi niliogopa kwa sababu hiyo sio nchi yangu. Mngeniwachia Salome kwa sababu Waarabu walinichapa. Mngeniwacha.
Hello.
Na
Osisi ke matong'alal ba. Matong'alal.
Saudi Arabia nilienda last year November. Last year November tarehe 9. Nikaenda kwa boss wangu wa kwanza. Kwanza kukutana na Salome, kuna mwenye alitafuta kutoka ground. Na mimi mwenyewe naenda kutafuta. Singoje mtu aende atafute, mimi mwenyewe nitaenda kutafuta. Na lazima niende nirudishe Salome.
Na sasa ya kwa video.
Wakenya wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Serikali ya Kenya, watoto wetu wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Mkiniona leo hapa, mimi ningekufa mwezi wa 7. Walikuwa wanataka kuniua na si ati waniulie nje, walikuwa wanataka kuniulia kwa ofisi. Unatoroka kwa boss, boss akitaka kukuua, ukifika kwa ofisi tena unakuja kufanyiwa vituko tena kwa ofisi.
So mama, umesema ulitoka Kenya mwezi wa ngapi last year?
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 last year. Ulienda wakati ulitoka hapa ulipelekewa mwenye ulikuwa unaenda kufanyia kazi. Vile ulifika shida ilianza hapo ama ilikuwa
Ilianzia hapo, chakula hakuna chakula, kazi ni mingi, kupumzika hakuna, unafanya kazi usiku na mchana. Nikaambia mnirudishe kwa ofisi. Leo wakanirudisha kwa ofisi, kunirudisha kwa ofisi, wanakuja kukuza tena kwa boss mwingine. Mateso ni ile ile, hakuna penye utasaidika kwa sababu umeshaenda, utafanya nini? Ndio maana unaona watu wengi wameenda wakatoroka kwa contract.
So ulijinasuaje kutoka kwa mikono ya huyo boss?
Kutoka kwa mikono ya huyo boss. Huyu Salome tu ndiye alipiga simu nirudishe ofisi. Kufika kwa ofisi ndio ninakuja kuteswa tena.
Huyu mama.
Hũrwo biũ ma agent, hũrwo biũ, hũrwo biũ nginya mũrutwo.